Woza woza mashujaa, nakwambia ikifika 7:30 magizo unajua ni masaa ya nini?
Masani ya Shujaaz tuko on.
Kama sheria, mimi ni host wako Mtu Sanchez Male.
Na ni Empress yenu kwenye mic Selina Ote.
Alafu bado mwaka ni mwaki, na hii episode tumewapangia mariba fiti sana za mayutman.
Big up sana kwa kila msee mwenye ako tuned in pale home. Na wale wa mtandao pia tuko rada yenu vibaya sana.
Vibaya sana, tupate pale Facebook @Shujaaz Kenya na pale Instagram @ShujaazKE. Hashtag tuko on.
Mbogi ya WhatsApp hatujawaacha nyuma. Mnaweza sema nami on 0758919709 ama unaweza scan QR code hapa.
Alafu jeshi yangu ya SMS kama kawa namba ni 20308. Kumbuka SMS ni free. Welcome to Bonge.
Bila kupoteza idhaa, tuingie mtaa ya Malkia kiasi tusikie rada ni gani.
Twende sana.
Kidogo itanipatia mimi muda wa kufikiria. Siwezi kuishi na mtoto mtukutu mimi. Toka!
Mama Malkia, kwani kuna shida gani?
Sina wakati. Malkia atajieleza akijipanga kuanza maisha mapya hapa.
Shosh, mbona mako hivi? Alikuwa anataka mtoto kweli? Mbona anipendi?
Nyote wawili, hebu njoni tuzungumze. Malkia, mamako anachofanya sio kukuumiza. Anakujali tena sana. Ni vile tu anaogopa.
Mimi siogopi chochote. Nimechoka tu.
Mimi sijali chenye mama anaogopa. Kila saa yeye ananilenga napomhitaji. Sasa mbona nijalie venye yeye anafeel?
Malkia, chunga mdomo wako.
Pengine sasa ni wakati mzuri Malkia, ujue vitu fulani kuhusu mama yako. Mama yako alipata mimba akiwa shuleni. Ikabidi awache masomo kwanza. Alikuwa msichana mdogo sana. Aliogopa kumwambia babako watumie kinga. Ulipozaliwa, mamako alirudi shule na mimi nikakulea. Alipomaliza masomo, akaanza biashara. Wakarudiana na babako. Wakafanikiwa kimaisha. Lakini pesa zilipoisha, babako akaenda Saudia. Mamako akawa na stress nyingi sana. Akaingilia ulevi na kupenda hela.
Sababu yangu Malkia kukuwa mkali ni juu naogopa ikufanyikie kama mimi. Najali maisha yako na ningependa kuona ukifanikiwa. Kuna wakati nilikuwa sina matumaini, lakini Shosh alinipa moyo. Nitajaribu niwache kucontrol kila kitu kila saa. Nikupe freedom. Sitakupeleka boarding school, lakini lazima you promise me utapata grades nzuri.
Asante ma. Wasee kwa mtandao, Shosh anajijenga sana. Ebu ona. Tukiwa na Jipendo na Esther, tuliamua tutaendelea kupigania haki za wasichana.
Jua nitakuwa na wewe kukusaidia kwa kila njia.
Aki asante Shosh.
Haya Malkia, sasa twende.
Na mnafaa kuja tena hivi karibuni.
Ubaki salama mom.
Wagwan wagwan mashujaa, nakwambia ndo kulandi kutoka mtaa ya Malkia mwenyewe.
Hey, lakini kusema ukweli, old is gold. Unaona vile shosho ya Malkia amesotia ngori ya Malkia na mama yake mara one time.
Usikia dimi nimesikia tutembelee shosho yangu anijenge ma advice 1 2 3 hivi.
Ya, vile inafaa. Hebu panda basi kesho asubuhi mapema ufike Western.
Usishout hivyo Empress. Anyway, ukidai kucheki mariba zingine za Malkia ama kuchapiana na yeye, we mkute pale Instagram @malkia_shujaaz.
Pia unaweza mDM pale FB @Malkia. Sahi tuingie mtaani tusikize mayouthman wanasemaje.
Tuende sana.
Ni aje wase? Poa. Mimi nimekuwa na kaishu fulani hapa, nataka mnisaidie. Like nimekuwa nikicrushia boy fulani for months na finally nilipata ka confidence kiasi tu. Nikamtumia text na kufeel ningependa tukule lunch pamoja.
Akakubali, but venye nilishow mabeshte zangu hii story walinicheka, wakasema nimejichomea na hata huyo boy hata respect them, ana shoot shoot wa kwanza. Naweza kuwa nimechoma.
Hiyo ni kuchoma bana. Okay, as for me, dem akini DM wa kwanza, najuanga tu naye, nataka tu mechi roho safi. Hakunanga mapenzi mingi hapo. Juu, okay, mi place nimefika saa hii, dem hawezi nikatia, juu ni fala, anashusha point zangu chini.
Exactly.
So haiwezi.
Oh, sawa, uko sawa, but mi naona kuambia hivyo, kumwambia mapema hivyo pia si mbaya. But kuna ka underration hapo hivyo, ifai dem haifai kuambia ku approach hivyo boy hivyo, sijui anafanyaje, unacheki. Sijui unapata, si ndio?
Wala, hiyo nani?
Dem haifai approach mtu sijui ati unamkatia nini. Kumwambia pia si sawa, but at least yani inafaa uende indirect, hivyo umeenda direct. Yes.
Wase, mnajua nini?
Yeah.
Feelings ikikupandisha, you shoot your shot.
Yeah. Kataa, nakataa.
You shoot your shot, you try it. You chase for what you want.
No, play your cards well, man. Ah, kuna
Hapana, mi nakubaliana.
Akikataa, it's okay. It's when you cool. But you play your role.
Unaona kenye najaribu kusema. Okay, dem anaweza kukatia sijakataa. Unalingana dem anakaa aje buda.
Ndio hiyo sasa.
Mimi alikuwa anakaa venye anakaa. Yaani anakaa venye anataka.
Ngoja ah, nini pia dem akini approach hivyo, unajua lazima niangalie venye umetoka, venye iko hivyo.
Haiwezi picha hivi,
Siwezi enda hivyo.
Lakini ai, mi naona feelings ni zangu, si za mabeshte. Like at the end of the day mi ndo najua chenye nataka, mi ndo nitaendelea kuumia nikiendelea kukaa nayo.
Sikatai, lakini umejiunderrate kiasi hapo hivyo, unacheki,
Walai.
Ah, narration itakuja baadaye, itakuja baadaye.
unachoma, unachoma. Ngoja boy ndiye akukatie. Kama kuna feelings angalia venye una control CEO. Unacheki.
Hapana, sasa utakufa na feelings.
Eh?
Mzee kinitafanyika hapa.
Utakufa na feelings.
Okay, mzee kinaenda kufanyika hapa.
Kufa nayo, kufa nayo.
Udem anda kusimp sana, anda kusimp bara.
Yes, ndio hiyo sasa.
Si ataona hapa sasa na simu, acha nijitoe.
Mimi na
Ah,
Alafu ile kitu itamtoka. Unasema ikutoke bana. Unasema ikutoke.
sikatai, lakini hapo mi siwezi kubali. Kwanza mi ukinifanyia hivyo na kublue, si mi siwezi grey mtu na kublue ndio ujue tu sidai riba zako.
Uni blue but
Unaifanya tu hivyo na nakublue tu.
bana
ashajua boy amtaki.
Nacheki. Kugrey hivyo unajua ni kungoja.
grey ndio kwa uchungu buda.
Mi si grey si uchungu, kublue ana read na kureply. Unacheki hiyo better mtu ani grey niseme tu ndio hiyo sasa hadi unaweza nituma mimi hivyo. Lakini blue ana read na kureply ni kama una type tu nonsense. Unacheki. Sijui kama unajaribu, mi sioni grey kama ni shida. Juu grey wakigrey mara mbili kutoka tu hapo kabisa. Sasa unafuta hadi namba yake.
Okay, moja mimi ukini blue na kublock.
Eh. Eh?
Kini grey nasema alisoma but bado anafikiria.
Yeah. Eh.
Unacheki?
Naelewa lakini kublue hivyo, better basi hivyo basi then ublue.
Shukran sana machaji na maempress kwa hizo maoni manze.
Najua hiyo topic imekufurahisha mbaya.
Tena sana. Madem kushoot shot wa kwanza sio dhambi.
Ndio hiyo sasa, magaldem ukicheki tape yako, we jitetee uone kama utabag mpendwa.
Kwanza machaji, niko na swali yenyu. Kama dem anaweza shoot shot yake, wewe unaweza ingia hiyo box? Tuma maoni yako kwa SMS, namba ni 20308. Welcome to Bonge.
Sahi tuteremke hadi mtaa ya Empress anaitwa Alexis.
Twende sana.
My name is Wanjiku Alexis Michael. I'm a business lady. I sell toppers, cups. Yeah, I write poems. I'm a writer basically. I love dancing, swimming, and reading novels. Okay, we met kwa mtandao. So the talking went on. I fell in love with him. He fell in love with me back. So yeah, we started dating. He was charming, sweet, caring, understanding. It started when he started cheating. And after realizing the cheating, he was like, I was caught up in the moment. Sikupenda kwangu. And I'm there. I love him so much. I gave him another chance. This year, things started being weird. He started being distant. And after asking him, anakuwa like, mi niko sawa, ni shughuli tu za job zinanisumbua. Then the day that we met, I saw a chat between her and another lady. Nikaangalia. It was hurting. I cried a lot because I did nearly expressed myself to him. He saw my flaws that sijai accept someone else to see. Yet he decided to use Whatever I've shared with him against me. So this relationship really damaged me. My business was going on. Nikaamua ku put a stop to it. I stopped writing poems. Like, I wasn't motivated any longer. I was so sad. I wasn't eating. I was depressed. Hey, jamani. Yani I'd love this man. To a point of like, I was feeling like, hey, mi nimefika mwisho, I just wanna die. I sometimes na feel kama na heal. Alafu najua tu marafiki na udaku. They send you screenshots. Yo, cheki mtu wako akana msee mwingine. So, in as much that I'm laughing right now, it's hurting. And it's hurting that he did got over us real quickly. Let me tell you, love yourself. Love yourself. If honestly me, I didn't love myself. And yes, nilikuwa na nangoja reassurance. If I could go back, ninge choose myself over the relationship. So self-worth is important. Choosing peace over chaos. And above all, hey, Mungu akuwe mbele.
Woza woza, shukran sana Alexis kwa kushare story yako na sisi. We ni shujaa.
Galdemo Power hapo anatukumbusha love yourself na ujichague kwanza.
Manze, alafu machaji ukifeel mapenzi imeanza kugonga ukuta, we peleka udem na rada ndo usimhurt na usimwestie time.
Safi sana. Kumbuka kama uko na swali ama pia wewe unadai kutuchapia riba yako, tuma SMS kwa 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na SMS ni free. Welcome to Bonge.
Woza woza, karibu tena mashujaa, bado tuko locked in ndani ya Shujaaz Tuko On.
Shujaaz tuko on. Na saa hii ni idhaa ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Twende sana.
Rada Shujaaz, tumefurahia sana kukua kwa hii session na nyinyi. Naitwa Funguka Roho. Mimi ni wenyu Auntie E.
Yeah, na mimi ni Sasino.
Ehe, na kama kawaida tuko na maswali ambayo tunataka kuengage na nyinyi. Wacha niulize swali ya kwanza.
Yep.
Niko na dem mwenye napenda na brother yangu mkubwa alimkatia hadi wakaanza kupost mapicha zao online. Nifanyeaje? Hey bro, hiyo ni situation inauma sana, lakini inaweza kuwa mambo ni mawili. Either wewe hukuweza kukatia huyo dem, so bro yako akamkatia first, ama pia ulikuwa umeambia bro yako unapenda huyu dem, but yeye akaenda ahead kumkatia. Hapa kile naweza kuambia, mademu watakam na mademu wataenda, lakini bro wako ni relationship utakuwa nayo for the rest of your life. Naweza kuadvise kama bro yako alimkatia akijuanga unampenda, kaa chini uongee na bro, umwambie vile alifanya si poa, na umwambie sasa kama nataka muendelee na relationship poa ya kutrustiana, ni vizuri kukuwa na open communication. Lakini kama hakujua huu ni dem unapenda, maybe huko umemshow, hiyo ni mambo ya kawaida. Yeye ndio ameenda first, yeye ndio amemuingiza box, huo mresh ni wake. So I hope utaweza kujua mali unasimama, na mimi niseme tu jaribu protect sana hiyo relationship uko nayo na bro wako. Hiyo ni relationship ya life.
Yeah, undugu idumu. So niko na swali ingine pia hapa na mtu anauliza, hi, unaweza pata HIV bila mechi? Na ukweli ni unaweza pata. Kuna njia mingi zenye HIV inapitishwa. Na one of the ways zenye inaweza kuwa inapitishwa yenye si mechi ni kama kuna watu wana share injections. Mara mingi kunapata wale watu wenye wanatumia madre wanaweza kuwa wanatumia injections, mtu ana share the same, na ni possible ipitishwe hivyo. Ama kama ulienda mahali ukakatwa na by some bad luck ukaweza kuexchange blood na mtu mwenye ako infected na HIV. Hiyo pia ni njia mtu anaweza pata. Fanya tu hiyo research, ongea na mtu mwenye ako karibu na wewe, tutumie message tena pia kwa Shujaaz 20308 na mtaweza kupatiwa more information on how HIV inapitishwa other than kama ni mechi.
Ni kweli sana Uncle Sasino, asante sana.
Yes.
I hope tumewajenga. Please kumbuka hiyo namba ni free SMSing 20308. Tunangoja on this other end kuwasikiza ndio tuchapiane.
Yeah. So asanteni sana. See you next time.
Asante sana Auntie E na Uncle Sasino kwa advice yenu.
Kama sheria, ukitaka kufunguka roho pia wewe usiwahi paniki. Tuma SMS kwa 20308. Bado unaweza nikuta pale WhatsApp, namba ni 0758 919 709, na bado unaweza scan QR code hapo.
Sai tuingie next tusikie story ya boy anaitwa Iano aka IC.
Nayo nayo.
My name is Ian Gathigi, ama naitangwa Ice huku na tuko Nakuru. I like playing football, yeah, badminton once once once, kwenda swimming weekends hivyo, yeah. Nilizaliwa nikiwa peke yangu but sahii tuko wawili. Mamangu alikuwaga stima kutoka nizaliwe, so alikuwa ananiambianga like wewe wasichana like sahi aya hapana, but vile nilifikanga high school ni vile nilipatanga first love wangu by the way, hadi nimemiss. Juu tulipatananga closing day, like unaona vile shule mingi mnafunganga shule mnaenda mnapatana mall hivi. So like I was just doing my own shopping, she was doing her own shopping and stuff. So like nikamuona like she anafanya shopping peke yake. Nikasema like ah, kwani iko nini? Nikamsalimia. I mean nilikuwa na ile mentality ya the worst she can say is no. Na akisema no, like hakuna kitu you can do about that. So nikaenda nikamtext nikamuuliza like, are you free this Sunday? Ako like yeah. Tupatane wapi? This place and this place. What time? Nikamwambia around 1, but yeye alichelewa. Si unaona like anaishi kwa mzazi, ako high school nini nini. So akachelewa. Tulikuwanga like na photoshoot na my friends, nilikuwa nimemuinvite photoshoot akuje, but hakumake. So alikuja after photoshoot imeisha. So nikamuuliza like, oh, like what do you want to do like after this? Ako like, we tuende. When I found out udem kwa like wako well off, like wako na do, niko like wa, mi nitawezana na hii kitu. Niko like kwani iko nini, like si let's do it. Kwani na mimi nikamwambia like na ujue mimi sina do kaya. I'm like I don't mind nini nini. Kwa tu sana. Tukaendelea hivyo. So like ikakuanga like kama custom tukifunga shule, juu tukuanga boarding school. Tukifunga shule the first Sunday tunaenda out. Kama leo it's bills on me, ingine ni bills on her. So it ended early this year, to be honest, because hiyo relationship ilikaa kutoka high school nimalize and stuff. So it happened like anani text ananiambia like, you know, don't feel this thing, it's distance, like hakuna mwenye like yeye hamake effort za kukuja Nakuru ama mimi si make effort za kwenda home tupatane na yeye. Tukasema acha tu tuachane like for good, but in case tupatane, we must give it another shot. So like naweza ambia huyo kijana mwenye anaogopa kuapproach huyo msichana, like hakuna kitu mbaya inaweza happen. Akisema no, like kuna others, na akishasema yes na uone like hayuko idhaa yako, usiforce, like usitext mara ya pili. Ikishindikana acha nao, tafuta ingine.
Anaitwa Man Like Iano Asapo.
Big up sana Iano kwa kushare story yako na sisi manze.
Machampe mmesikia, kama unakatia mpoa, we tafuta tu composure kiasi na confidence.
Na akikataa usipaniki, wahenga usema there is someone for everyone.
Ati there is nini?
There is someone for everyone.
Kwa kweli wahenga wa Islando wako waikosea. Kumbuka ukidai kutuchapia story yako pia wewe unaweza tuma SMS kwa 20308. Hashtag tuko on. Welcome to Bonge.
Sahi mic iko kwa streets majamaa.
So a good girl or attributes za a good girl according to me ni venye dem anajiconduct, alafu venye anafikiria and venye ana counter problems zake na the worldly things, vile ana dress pia na mindset yake na venye anaweza kusaidia kimaisha, kama is good, kama anapeana advice ya maana yenye inaweza kusaidia ukiwa na shida ama in any circumstances yenye una face.
Huku madem hufanya courses zenye people think ni za boys, who feel very, sometimes they feel discouraged. Sometimes watu wanaona ni kama like they are more of masculine than of feminine. But it's not that case. Ni mtu venye ametaka kuexplore na passion yake na venye mtu anajiview. And may I view it as a good thing and is an encouraging thing for someone kuamua kutake hiyo career, So it's a masculine course kama engineering, mechanics. It's a good thing. Inatupea sisi kama wasichana a challenge of doing other courses.
I would like to give a shout out to my family and my friends wherever they are, na nitakuambia nawapenda tu sana.
I like to send my shout out to my mom. I love her so much. And to those female students or even female employees and employers doing male work, that's a good work encouraging us as teenagers.
Shukran sana mashujaa kwa hiyo energy pale kwa streets.
Mimi leo nataka ni big up Mint kutoka Wangich.
Na mi siachwi nyuma, nataka kubig up Keith kutoka Dandora.
Alo, alafu hii imekuwa season finale yetu manze Mbogi True. Tuna big up kila shujaa mwenye alikuwa locked in hii season.
Tutawahata sana lakini kaeni rada kwa pages zetu pale kwa mtandao.
Tupate pale Facebook @ShujaazKenya na pale Instagram @ShujaazKE. Kama kawa, kumbuka hashtag tuko on.
Mambo ni live pale WhatsApp, bado unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Jeshi yangu ya Katululu kama kawa, tutumieni SMS kwa 20308 na ukumbuke SMS ni free manze. Welcome to Bonge.
Hadi next time mashujaa, nimekuwa Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Na mimi nimekuwa host wenyu Mtrue Sanchez Mali, na vile si usema ukuwe home ama daro, Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on.